Mtoto huyu aitwaye Trivan amepewa jukumu la kutunza, kulisha, kufanya usafi na mengi zaidi kwa mama huyu. Lakini mbona mwanamke huyu amekuwa akibebwa na mtu zaidi ya mmoja? Nini hasa kilitokea kwa mama huyu? Hii ni hadithi yao.
Banyita Nyirangendo Claudette, nkaba ndi umumama w'abana batanu.
Claudette ni mama wa watoto watano, ana uzito wa kilo 400. Yeye ni mnene sana kana kwamba kutembea ni shida. Kila anapojaribu kutembea au kufanya jambo lolote anachoka sana. Na kila siku afya yake inazidi kuwa mbaya. Cha kushangaza zaidi, Claudette hakuwa mnene hivi. Alikuwa na uzito wa kawaida na aliishi maisha ya kawaida kama watu wengine. Alikuwa akifanya kazi ili kuboresha maisha yake. Anasema maisha yalikuwa mazuri, lakini baada ya kuzaa mtoto wake wa kwanza alianza kunenepa zaidi kuliko kawaida. Na kwa kuwa amekuwa na mabadiliko kwa hali ya kushangaza kwenye mwili wake, baadaye alijaribu kufanya mazoezi ya viungo ili kupunguza uzito, lakini hii haikusaidia kamwe. Na anatania kwamba mazoezi ya viungo huongeza uzito wake.
400 byari bifunze neza byuzuye.
Anaishi na binti yake mmoja tu na ndiye mtoto pekee anayemtegemea, ambaye huosha vyombo, anapika na kufanya kila kitu kwa mama yake. Binti inabidi aamke asubuhi na mapema, ajiandae na pia kuandaa kifungua kinywa, kisha amweke mama yake katika hali ya usafi. Baada ya hapo anaenda shule. Kazi nyingine anazifanya baada ya kurudi kutoka shule jioni. Anachoweza kufanya mama huyu ni kulala kitandani kwa siku nzima. Anasema kuwa maisha yake yamekuwa ya shida, kwani baada ya kuolewa na kuzaa watoto wake wanne akafiwa na mume wake. Aliishi akihangaika na kulea watoto wake wanne. Baadaye akaolewa na mume mwingine na kisha akamzaa msichana huyu ambaye ni mzaliwa wake wa mwisho na mlezi wake. Claudette aliendelea na kuwa na ongezeko la uzito lisilo la kawaida ambalo halikumpendeza mume wake wa pili, na ndipo akaamua kuachana naye kutokana na uzito wa mwanamke huyo. Hakuwahi kufikiria kuwa siku moja mume wake atamkataa kwa sababu ya mwili wake tu. Maisha ni magumu, kwani ana kazi na hutumia muda mwingi kukaa nyumbani. Sasa anategemea marafiki, familia na wasamaria wema ili wampatie msaada. Ana bahati kwamba nyumba aliyopangisha inalipwa na baba yake Trevan na ada ya shule ya watoto wake inalipwa na watu wengine. Kwa ufupi, kupona kwake ni mapenzi ya Mungu tu, na anashukuru kwamba kuishi kwake ni kama muujiza kutoka kwa Mungu. Wakati mwingine hupoteza matumaini na kuona maisha yakizidi kuwa mabaya kila siku, lakini ukweli ni kwamba bado anapumua. Uhai wake unampa ujasiri kwamba hivi karibuni au baadaye maisha yatakuwa mazuri. Ana watoto watano kwa ujumla na wote ni wanafunzi. Leo tumempata mtoto mmoja tu ambaye ni mtoto wake wa mwisho. Anasoma katika shule ya kutwa, huku wengine wanne waliobaki wakisoma shule ya bweni na kurudi nyumbani wakati wa likizo. Kama ilivyo kwa watoto wengine wa kawaida, Trivan pia ana ndoto za kuwa mwanamitindo. Anaomba kwamba siku moja awe mwanamitindo bora duniani na atajaribu kila liwezekanalo kumfanya mama yake ajivunie. Lakini maisha ya Trivan sio ya kawaida. Wakati marafiki zake wako nje wanacheza, lazima awe hapa akifanya shughuli zote za nyumbani, kwani mama yake hana uwezo wa kuzifanya. Kila kitu asichoweza kufanya mama huyu ni lazima kifanywe na binti yake ambaye ana miaka 8. Binti yake ana umri wa miaka 8, lakini anawajibika kwa mahitaji yote ya mama yake. Yaani ni kama mtu mzima. Anasoma darasa la 3 na ana maendeleo mazuri darasani. Anasema sio kuwa mwanamitindo tu, pia anatamani kusoma kwa bidii ili aje kuwa daktari. Mtoto huyu wa miaka 8 ana maisha magumu, kwani anasema anakosa muda wa kufanya kazi zake za darasani kwa sababu ya kumtunza mama kila anapofika nyumbani. Claudette anaamini kuwa ana tatizo la kiafya na laiti angepatiwa matibabu basi angeweza kuwa na uzito wa kawaida. Huwa anahangaika sana kupumua. Kuna wakati pua huvuja damu kila anapolala. Muda bado unazidi kusonga kwa Claudette na binti yake, na kama hakuna kitakachofanyika kwao, anasema anaweza kufa na kuacha watoto wake watano wakihangaika na maisha. Na yeye bado anapenda kuendelea kuishi na watoto wake, kuwalea na kuwaona wakiwa watu wazima.
Anahitaji mengi ili kuishi na kulea watoto wake, lakini kitu cha kwanza kuomba ni fedha kwa ajili ya matibabu, kwani anajua akipatiwa matibabu anaweza kurejea katika hali yake ya kawaida na kufanya kazi huku akilea watoto wake. Unaweza kumsaidia mama huyu kupata matibabu kwa kumchangia kupitia link ya givinglife.com iliyopo kwenye maelezo ya video hii na kwenye comment ya juu kabisa. Asante kwa kutazama, na hii ni Afrimax Swahili. Usisahau kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata video zetu.